Juhudi zinaendelea za kuongeza uwezo wa kuhifadhi chakula mpaka kufikia tani milioni 1. Hivi karibuni tumefanya maamuzi kama serikali kutoa maghala yote ambayo yalikuwa hayatumiki au hayatumiki kwa ufanisi kumkabidhi NFRA kwa ajili ya usimamizi wa maghala hayo, na lengo kubwa hapa ni moja tu, tuongeze uwezo wetu wa kuhifadhi chakula. Na tunapoongelea uhifadhi wa chakula, tunaongelea uhifadhi wa chakula kupitia infrastructures au miundombinu ya serikali, lakini pia uhifadhi wa chakula kupitia miundombinu binafsi. Kwa sababu tunapoongelea food security ni ile stock ya chakula iliyopo ndani ya nchi kwa wakati husika. Kwa kuna watu wengine binafsi amevuna amehifadhi kwenye maghala yake, ile ni usalama wa chakula na lazima uwe na taarifa ile. Lakini kuna wengine wamekodisha maghala ya watu binafsi, tunakuwa na taarifa ile. Lakini kuna maghala ya vyama vya ushirika na makampuni na kuna maghala ya serikali. Kwa hiyo nasema kwanza sisi kama serikali tunataka tufikishe uwezo wa kuhifadhi tani milioni 1. Tumeshafika tani 500,000 na miundombinu tunaendelea kuacquire tupate miundombinu mipya. Kwa upande wa ununuzi wa chakula, tayari mpaka sasa tumeshanunua tani 241,000 na ununuzi unaendelea. Lakini jambo kubwa sana kulifahamu mwaka huu kwenye ununuzi wa chakula ni kwamba tumeibadilisha NFRA sio tu kuwa mhifadhi wa chakula bali kuwa mlinzi mkuu wa mkulima inapokuja swala la kulinda bei ya chakula. Kwa mara ya kwanza NFRA mwaka huu tulipoanza kuuza chakula, wakulima wetu walikuwa wanauza shilingi 500 kilo moja ya mahindi, 600, 700. Na kimsingi kwa wakulima wetu kwa uwezo wao wa uzalishaji, akiuza kwa shilingi 500, 400, 600 anashindwa kupitia kurudisha gharama za uzalishaji. Na hili swala limekuwa likiwabakisha kwenye umaskini wakulima wa Tanzania miaka yote. Kwa jambo la kwanza NFRA mwaka huu alilofanya, na nimshukuru mwenyekiti na mkurugenzi na management nzima, kwanza ni kuhakikisha tunapandisha bei. Na tulivyopandisha bei tumeshuhudia nini? Hata wanaotoka nje ya nchi na wale wa ndani ya nchi nao walipandisha bei ya kununua mahindi yale. Wastani wa ununuzi wa mahindi kwa mwaka huu ulikuwa kati ya shilingi 800 mpaka shilingi 1000. Na hii ni kutoka shilingi 500 mpaka 600 ambayo tulikuwa tunanunua siku za nyuma. Kwa mwaka huu mkulima ameuza bei zaidi ya 50% ziada kulinganisha na mwaka jana. Na hii imewasaidia sana kujenga kwanza uhimilivu wa wakulima. Sisi tunazunguka nchi hii kuhakikisha tunatoa ruzuku kwa sababu mkulima anashindwa kujigharamia gharama zake za uzalishaji. Kwa sisi ruzuku yetu ya kwanza inaanza kwanza kwenye kuhakikisha tunamlinda mkulima kwenye bei. Na kazi hii wanaifanya NFRA vema sana. Kwa hiyo tumeshanunua tani 241,000, tumeshatoa tangazo la kuendelea na ununuzi. Tutaendelea na ununuzi huo, na taarifa tutakapofika mwisho wa msimu tutatoa taarifa tumenunua kwa kiasi gani, kwa sababu ununuzi jumla unategemea na bei za soko zitakazokuwepo.